Guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If it's your first time here, like this video, subscribe and remember to turn on the notification bell so that anytime I post, YouTube will notify you. To my new subscribers, thank you so much. Welcome guys and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. I really really appreciate you so so much. So wacha tuende straight kwa the video and nimesema before you comment, make sure you watch video mpaka mwisho. Kuna watu wana comment comment hapa upuzi, matusi, but siwezi bamba kila mtu. So ukisikia sikubambi hata kuna haja ya kucomment, you just leave. Yeah, so guys, wacha tuingie straight kwa video. So right now watu sasa wameanza kusema hii kitu yote Kanyari anapitia na hii vitu zote watoto wake wanapitia ni sababu ya mama ya Betty. Mama ya Betty alifanya nini? Mama ya Betty, wanasema mama ya Betty ndio mwenyewe tu ali hand over ile ID kwa nani? Kwa Tash, na akamkubalia apatiwe ile death permit. So watu wako like, kama mama Betty ungekuja kwa mazishi ya mtoto wako, hizi vitu zote ungekuwa nazo, na sasa tungekuwa tunaongelea hizi vitu zote. Na by the way, ukijaribu kuangalia unaona ni kweli, but on the other hand hatuwezi blame pia mama Betty cause mambo na hizi nchi za nje huwezi nini, yani kuna vile unaweza amua kurudi and then ukuwe deported. Nilisikia mambo kama hizo. Mi sijaenda huko so hata sina habari, but nisikia like angefanya hivyo ati angekuja kwa burial angekuwa deported. So I'm not sure, but wenye washaikuwa kule mtuambie mtu anapaswa kukaa kule for how long ndio at least apate hiyo chance akitaka ku fly back kwa country yake ana fly. Mtatuambia pale. So hiyo time angeweza kufika. Hao watu wenye wana blame labda hata wajui shida ilikuwa wapi, but nikisikia mambo nina hizo ma issues ndo zilimfungia kufika, so hatuwezi kumblame sana. And watu wanasema alichoose like America kuliko mtoto wake, juu hata angekuja akuwe deported na kuja ishi Kenya, cause mtoto wake already alikuwa ashatafuta, alikuwa na nyumba, alikuwa na shamba, eh? So watu wanamblame sana, wanasema hizi vitu zote. Hata ile time alikuja aka expose Tash, ile time alikuwa anasema watoto waende kwa Kanyari, Kanyari enda chukua watoto, alikuwa anamwambia aache sahi kulialia, na alikosa wakati wa kukuja kumazishi ya mtoto wake, cause hiyo time alikuwa anasema atarudi Kenya akuja achukue watoto aishi na wao. Mpaka saa hii hatujasikia anything cause alikuwa inasemekana that itakuwa emergency flight, but hakuna kitu ilifanyika, hajai kuja. Sasa kumetulia tulia, and pia brother yake pia ametulia tulia bado. Sasa sijui what is happening pale chini ya maji, sijui wanaendeleza nini, but kuna huyu mtu anaitwa Shiro wa Auckland. Hey, this lady kama ni kusaidia hii familia amesaidia, kama ni kuongea ameongea, kama ni kuwaleta amewaleta, wameongea. Na from day one alikuwa ana support watoto waende kwa Kanyari. Juu kwa hii story kuna two parties, kuna team Tash na team Kanyari. Though mi mambo ya team mi sitaki cause huwezi lazimisha watoto kwenye wataenda kama wenyewe wana feel like wanapaswa kuishi na Tash kwa force. Hata Kanyari mwenyewe alisema mimi siwezi lazimisha watoto wanichukue. Na after this video nitawapostia video ingine. Kuna post ambayo Sky amepost pale akiexplain ni kwa nini walichoose Tash. Ebe nitawapostia, you just wait. After hii, hiyo ndio next. So Mama Betty kila mtu anamblame, but pia hatupaswi pia kumblame hivyo sana cause pia yeye ana mourn, pia alipoteza mtoto, ako na mauchungu cause mtoto wake alitafuta, mtoto wake alikuwa anampigia simu akilia akimwambia mam, naumia, mam, uliniachia nani mam, you know. So ana feel like hata yule mtu wa deserve like kuwa na vitu za mtoto wake.
Kwa ya zile mauchafu ama zile mambo alimpitishia. Na hata nyinyi muongee aje, Tasha yuko hapa kufight by the way. From day one. Vile hizi mambo zilianza, watu walianza kuleta chai kina wanaitangwa nani hao watu wa chai kwa TikTok? Jina zinasahaulika. Nasahau Peter Kioi na kuna pia huyu mwingine. Vile walianza kunywesha watu chai, imagine Tasha hajaongea kitu. Sasa siku hizi at least mtoto wake anapostingi kidogo, anatuliza watu. But for Tash ameamua kunyamaza. Like hata mseme nini, hata mtusi matusi ya aina gani, the guy amenyamaza, and that is the ile kitu inapea watu worry. Watu wako like, kai, huyu jamaa amenyamazia nini? Ako na plans gani? Huwezi kuwa watu wanakuongelea hizo vitu zote chafu and umenyamaza. But kuna watu wa aina hiyo by the way. Kuna mtu utamuongelea vibaya but hutaisikia akikurudishia. So watoto wameamua ni Tash, wameshamchoose and there is nothing you can do about that. Pia Kanyari ameinua mikono, na si ati ameinua mikono juu ameshindwa. Yeye amesema ni vile hataki kuhurt wale watoto. Hataki ku hurt their feelings. Kwa sababu akiona wakivutana, watoto tena wataanza kusema baba ndio analeta vita, unaona? Na washaamua wao wataishi na Tash. Because Tash alikuwa anaishi na mama yao and they can't leave daddy kwenda kuishi na baba. Yeah, so hivyo ndio mambo iko and kila mtu tu anaangalia. Ila tu mtu ametuma macho. Watu tena wanaambia Kanyari asifanye anything. Usitumane chakula, wacha huyo mwanaume anunue. Si ati hana pesa. Pesa iko, pesa ilichangwa. Kwani ile pesa ilichangiwa nani? Ile pesa ilichangiwa wale watoto ya kusoma, ya chakula, ya mavazi. But the guy hataki kuitumia. The guy anataka Kanyari atumie hadi watoto washajua baba ni anapaswa kuprovide. Yeah. So, hii kesi ni ngumu. Wenye wana blame Mama Betty tuache kumblame. Kama mna blame Mama Betty pia, huyu jamaa tunapaswa pia kumweka kwa hiyo blame cause mniambie ni kwa nini anasema hakuna yani anakataza familia kuja kwa ile nyumba, kuona hata watoto, hata kuwasalimia hataki. Hata ndugu za bibi yake Betty hataki mtu akuje pale. So wale watoto ni waishi hapo na baba yao na house help. That's all. Wakitoka kwa ile nyumba ni out na warudi pale. Hao watoto wataishi aje bila familia? Like watakaa tu like orphans kabisa, like total orphans. Sio na watoto hawana familia ingine, wako peke yako. Anataka watoi waishi hivyo sasa. Cause tell me why utaambia watu, utaambia familia wasikaribie pale. Na kwanza unapeana, yani unaweka security tight. Yani pizza inatumano inapeaniwa kwa gate. Kwa gate na ni family member. Ni hamuoni hapo kuna maneno hapo? Ni nini huyu jamaa hataki watoto waambiwe? Ama anaona wakiambiwa kitu ata change their mind. So hatujui kitu kinamfanya afanye vitu anafanya, but let's not blame Mama Betty. If we were to blame her, pia to blame the guy, cause mbona pia alipewa vitu na ako kwa familia. Ako na missions zake. Ako na missions zake pia. Alikwamilia ID na death permit ya nini? Hizo ni vitu burial after iliisha, angerudi kwa ile meeting Mama Betty alisema walimpatilia hizo vitu, aende arudishe. But hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo. Amekuwa akifrustrate watu huku nini? So we, mambo ni mingi guys, let me know what you think. Subscribe. Down there in the comment section, drop your honest opinion, let me know what you think. And usikose kushare hii video. Yeah, so guys, mi sina mambo mingi but mambo ni ngumu. Tunangoja tuone what next. Will Kanyari provide? Will Tash hand over the documents, ID and death permit to the family? Yeah.
Kwa watoto wamesema yeye hata release watoto, na pia watoto wao wamesema hawaendi mahali. So kwa hivyo, so guys, bye.